Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kama mtakumbuka, mara nyingi nimekuwa nasema kwamba mimi sio msemaji wa serikali wala msemaji wa Ikulu wala msemaji wa CCM. Naomba nieleweke hivyo. Ninaongea kama mwanaharakati kama walivyo wanaharakati wengine, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa kampuni. Kwa hiyo ni wajibu wangu, na kwa sababu katiba inaniruhusu kuzungumza. Ukiingia mle kwenye ibara ya 18 inaniruhusu pia kuzungumzia mambo ambayo yanahusu taifa letu bila kuvunja sheria. Sasa watu wengi walidhani kwamba mimi naweza nikazungumza upande mmoja tu, yani kwamba Chadema Chadema ama wapinzani wapinzani. Sio kweli. Mimi nazungumza, napambana na watu wote wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanataka kuidhoofisha serikali ya awamu ya tano, hususan Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi kama mfuasi wake, mimi ni mfuasi wake pasei. Na unajua tukizungumzia wafuasi, marais wote dunia hii wana wafuasi wao. Hata Trump ana wafuasi wake. Hata Yoweri Kaguta Museveni ana wafuasi wake wa kawaida kama mimi, na wanaweza wakaongea. Sasa nina mwendelezo wa majina ya baadhi ya watu ambao na mambo mengi kidogo. Kuna baadhi ya watu wa CCM ambao wamo humo wanaendelea kufanya harakati zao za kutaka kuhujumu vikao vya chama wakati wa uchaguzi utakapokaribia. Lakini pia nina mambo ambayo yanamhusu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoyafanya positively kwa wananchi. Aliyoyafanya positively kwa wananchi. Na kingine nitagusia habari ya upande wa pili, kwa maana ya upinzani wa Tanzania, zaidi nikimhusisha Mbowe, Freeman Aikaeli Mbowe na kesi inayomkabili. Kwa hiyo nikianza na baadhi ya majina hayo, kwa sababu mtakumbuka nilitaja majina hapa makubwa sana ya watu wa CCM makubwa, na nilipata kazi kubwa kweli kweli, manake nilishambuliwa na baadhi ya wafuasi wao. Unajua mimi ni mfuasi wa rais wa awamu ya tano, lakini wale watu nao wana wafuasi wao, kwa hiyo walinishambulia sana. Sasa nina mwendelezo kutoka ndani ya chama hicho hicho. Nilitaja yale majina na sasa nayo mengine. Walioanza harakati ndani ya Chama cha Mapinduzi sasa, ukiacha wale niliowataja mwanzo, hili ni kundi la pili, na nitaendelea, utakuwa ni utaratibu mpaka kwenye uchaguzi utakapofika ule wa CCM, kwa sababu tunataka tuondoe tabia zote za watu kuwa na makundi ndani ya chama na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa chama kumpitisha mgombea ambaye atakuwa obvious atakuwa ni rais wetu, yawe yamekwisha. Tunataka tuyaondoe, kwa sababu wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya 4 Rais Kikwete alisumbuliwa sana na makundi yaliyokuwa ndani ya chama, alisumbuliwa sana na haya makundi yakawa na nguvu sana, yakatishia hata usalama wa nchi yetu, yakatishia usalama wa chama, yakatishia hata maendeleo ya nchi. Haya makundi, na niliwatolea mfano kwamba kulikuwa na kundi la Bernard Camillus Membe na kulikuwa na kundi la Edward Ngoyai Lowassa. Yalikuwa ni makubwa hayo, yalikuwa ni makundi makubwa. Sasa wanataka kuanza tena hayo makundi kwenye utawala huu, lakini sisi wanaharakati tunamsupport rais wetu, tuko makini sana na tunamlika, tunawaona wengine, tunawaona hivi wanachokifanya. Sasa mimi kama mwanaharakati kwenye vyanzo vyangu vikinipa, lazima nijimwage tu ili wajue kwamba wanaonekana wanachokifanya. Kuna mtu wa kwanza anaitwa Raila Ngozi. Raila Ngozi ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Anaitwa Raila Ngozi. Kuna mtu anaitwa Abdalla Manzi. Abdalla Manzi ni kati ya wana CCM wadhaifu sana na yuko upande wa Zanzibar. Yeye anashughulika na wale wajumbe wa Zanzibar kule. Ameanza kushawishi ndani ya CCM Zanzibar. Kuna mtu anaitwa Daudi Isma. Ni viongozi hawa wa upande wa Zanzibar. Na kuna mtu anaitwa Mabodi. Mabodi huwa anajulikana kwa jina moja tu, Mabodi. Ni naibu katibu mkuu Zanzibar wa CCM. Naibu katibu mkuu wa CCM taifa upande wa Zanzibar. Naye anafanya mambo ya hovyo hovyo haya. Kuna mtu anaitwa ni kigogo mmoja wa serikali. Huyo siwezi kumtaja maana jina hilo ni kubwa sana. Yuko upande wa Zanzibar. Huyo ngoja nimfiche kwanza, nimtunze. Lakini yuko upande wa Zanzibar. Ajue nchi ni moja.
Zanzibar ni nchi moja na Tanzania ni nchi hiyo hiyo. Kuna Wazanzibara, kuna Wazanzibari, lakini ni kitu hiki. Zanzibar kule kuna Wakuria, kuna Wanyamwezi, kuna kila mtu. Sasa huyu kigogo huyu namficha, lakini ajue kwamba anajulikana anachokifanya. Yeye ameahidiwa kuwa makamu wa rais kwenye utawala eti wa Membe, yani Membe akiwa rais, yeye ndio makamu wa rais, ameahidiwa. Sasa anajulikana, aacha hayo mambo, tunamheshimu, ni mzee mzima. Sisi wanaharakati tutavamia mpaka Zanzibar, tutakuja kumtajia huko huko aliko, na kwa sababu ni mtu mzima sana, ajiheshimu, aache Mohamed Shein na Rais Magufuli wafanye kazi, wapo kwa mujibu wa katiba. Aachane na Membe, na mshauri aachane na Membe. Membe hawezi kuwa rais wa nchi hii, hawezi. Urais atausikia tu kwenye redio, atausikia tu, hawezi kuwa rais kama alivyokuwa Lowassa. Tulimwambia Lowassa, mimi nimeanza kumwambia Lowassa nikiwa mdogo, nikawa nasema Lowassa hawezi kuwa rais wa nchi hii, na haikuwa. Sasa Membe hawezi kuwa rais wa nchi hii, na huyo kigogo ambaye yuko ndani ya CCM anayeshirikiana na Membe akiahidiwa atapewa makamu wa rais, asahau. Makamu wa rais bado ni Samia, rais wa Jamhuri Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Na atakayewagusa hao watu watatu akiwemo waziri mkuu wa Tanzania, mimi hao ninapambana nao bila hata aibu. Kuna mtu anaitwa Anthony Diallo. Wote hao wanadanganywa na Membe, wote hao. Diallo namheshimu sana, ni kaka yangu namheshimu. Lakini tu vikao vikao vile acha navyo, havimsaidii. Yeye sasa hivi aiunge mkono serikali ya Magufuli. Na bahati nzuri inaweza pia ikamsaidia akaendeleza familia yake na wafanyakazi wake na kampuni yake, sababu ni mzalendo, ni Mtanzania mzawa, na serikali inapenda Watanzania wazawa, Watanzania wafanyabiashara wazawa, inawapenda sana. Hata wawekezaji wa nje wanapendwa, lakini wasivunje sheria. Mwekezaji yoyote asivunje sheria. Diallo, nakushauri acha. Kama una mikakati vyako hivi havitosaidia. Kuna mtu anaitwa Kariati. Huyu Kariati katika maisha yangu yote niliwahi kumuona mara moja tu, lakini amekuwa anaambatana na mtu anaitwa Jack Gotham. Hawa ndo wapembe nguli wa Membe. Anapokula Membe, anapolala Membe, huyo Jack yupo. Kuna wakati wanadanganya eti ni familia ya Nyerere. Familia ya Nyerere ya wapi? Sisi familia ya Mwalimu Nyerere yote tunaijua. Yeye ni mwalimu wa Nyerere wa wapi? Sasa asidanganye watu. Asidanganye watu. Nchi hii ni pana mno kuliko watu wanavyofikiria. Kuna watu mkoa wa CCM Dar es Salaam kwa ujumla, hiyo nataja kwa ujumla, na wenyewe wameanza vikao vikao tu. CCM Dar es Salaam, CCM kuna Temeke, kuna Ilala, kuna Kinondoni, lakini nadhani watu waliojikita sana kwenye harakati hizi ni upande wa Ilala pale. Kinondoni hawana shida, Temeke hawana shida, Ilala pale wana mwenyekiti wao na katibu wao. Waachane na harakati za kutaka kuhonga wajumbe waje wahujumu vikao vya chama. Waache. Mimi naongea kama mwanaharakati, sijatumwa na mtu, sijatumwa na kiongozi wa CCM wala sijatumwa na mtu yoyote. Mimi naongea kama mwanaharakati, sijatumwa na mtu yoyote. Waache hizo ajenda zao. Hao walikuwa ni kwa upande wa ni mwendelezo wa kuwataja watu wote wanaotaka kuhujumu serikali hii kwenye Chama cha Mapinduzi na wapinzani, ni mwendelezo. Maana mimi kila siku napokea majina. Bahati nzuri kwenye ofisi yangu nimeweka dawati maalum ambalo watu hawaonekani kabisa, wa kuleta taarifa za wahujumu wote wa serikali hii, na mimi nitawataja, maana siku nikipigwa risasi na wao si watakufa tu, tutakutana huko huko kwa mwalimu. Tawaambie bwana, mimi nilipigwa risasi kwa sababu nilikuwa naitetea serikali yangu. Aliyenipiga risasi ni huyo hapo, naye kaisha kuja huko. Mwalimu Nyerere atatuweka kitimoto huko huko.
Utaanza kutuhoji. Kwa hiyo wote tutakufa tu. Hakuna mtu aliye salama mbele ya Mungu mzee. Wote tutalala. Lakini kwenye mambo ya msingi lazima nchi hii iende. Na iende bila mikwaruzo, bila vigenge, bila fitina. Kuna watu wengine ni Watanzania lakini wanatumiwa na mabeberu wa nje kuleta shida ndani ya nchi yetu. Kuna watu wanatumiwa na mabeberu kuleta shida ndani ya nchi yetu. Watanzania wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa wazalendo sana. Wale wale ambao Mwalimu Nyerere aliwasaidia, akawasomesha, akawapa vyeo, leo uzalendo wameacha, wanaiba tu. Amekuja rais huyu, anarudisha utaratibu, anasaidia Watanzania, wanafanya mipango ya kutaka kumhujumu tena. Watanzania wanataka rais wa aina gani? Kama mtakumbuka kulikuwa na list ya Dr. Slaa inaitwa List of Shame ya Mwembe Yanga Temeke. Alitaja mafisadi wa nchi hii, Dr. Slaa na Chadema. Mafisadi waliokuwa wanatajwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano wako ndani, including IPTL, Abinda Thes yuko ndani, Rugemalira Escrow yuko ndani, Manji aligusa pale ndani. Wengi walikuwa walipilipi kodi hivi. Mnataka serikali gani kama hata hii nayo mnaipiga vita? Mnataka mletewe rais ambaye haeleweki, kwamba yeye akifika tuanze kuuza nchi kama tulivyozoea? Mambo ya ajabu sana. Sasa sisi tutaongea. Tuliojitolea kumsaidia rais huyu tutaongea. Na mimi naongea si kwa nia mbaya sana, naongea kwa nia njema kwa sababu tungependa nchi yetu iendelee kuwa salama salimini. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere alianzisha na wenzake kina Kawawa, kina Karume, ndivyo hivyo hivyo tunataka hii nchi iendelee kuwa hivyo hivyo. Watanzania waendelee kuwa wamoja, Watanzania waendelee kufanya kazi pamoja, Watanzania waendelee kushirikiana pamoja, kusali pamoja. Waislamu na Wakristu ni kitu kimoja. Nyerere aliacha nchi hii ikiwa hivyo. Sasa kama kuna mtu kwa sababu tu eti yeye alikuwa na miradi feki hivi, wewe mtu yuko TRA pale anapokea mishahara ya watu 17 feki, mishahara ya watu 17, mtu anakula hela. Mheshimiwa Rais Magufuli anaondoa hayo, watu wanamuona wa ajabu sana. Kuna watu walikuwa wameajiri watumishi feki, vyeti feki, kila kitu kilikuwa feki feki tu. Bodi ya mikopo kulikuwa na watu feki, wanafunzi feki. Leo hii bodi ya mikopo hamna tabu, hamna maandamano, hamna chochote. Leo hamna kitu chochote, hamna tatizo lolote. Kuna vituo vya afya zaidi ya 300 vimeongezeka tangu Magufuli aingie madarakani. Hii ni mambo ya ajabu sana. Watu ni watu wa ajabu. Watu wanataka kuona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.